Fremu hizi hawapangishwi wana CCM peke yao, ni wananchi wote wa vyama vyote. CUF wanaruhusiwa, ACT wanaruhusiwa, Chauma wanaruhusiwa, Chadema wanaruhusiwa, na CCM na wananchi wasio na vyama wanafanya nini? Wanaruhusiwa. CCM hakuna ubaguzi. Sisi tunafanya kazi na watu wote na vyama vyote. Tunachoangalia ni maslahi ya taifa, ndio kipaumbele chetu cha kwanza. Na hapa nilimuuliza katibu wetu wa wilaya kwamba naona kuna vijana wenzetu mafundi wamefanya kazi nzuri, Mungu awabariki sana wote ambao mmetekeleza mradi huu, na nikamsisitiza kama kuna watu wanadai madai hayo yalipwe kwa haraka, lakini kama hawadai basi ni jambo jema. Tunawashukuru sana watu wote, lakini wapongeze wakandarasi, mainjinia, mlinzi wetu ambaye uko hapa. Mungu wote azidi kutubariki. Sasa ninaamini sasa hata wenzetu ambao wanapenda kuombaomba michango na wanaitafuna wana wajibu wa kuja kujifunza kwenye uwekezaji. Maana nimeona jana kwenye taarifa kuna bwana mmoja ameposti, tunaomba mchango, tunaomba tone tone. Yaani familia zao ziko Ulaya zinalipwa, wanakula maisha na wanataka hela za Watanzania. Tustuke, tuone kabisa kwamba tuna makanjanja kwenye siasa. Fedha zikichangwa, tulimuona yule babake mkubwa wa Lissu, sijui ni mjomba wake, alikuwa analalamika michango ya Lissu ililiwa, waliokula ni kina nani? Wanajuana wenyewe huko ndani. Sasa Watanzania, fedha zenu fanyieni maendeleo yenu, msiwape watu wakaenda kupoteza kwa mambo yasiyofaa. Najua baadaye wataanza kunishambulia kwa sababu hawana ajenda, wataposti tu kwamba mwenezi amesema michango isichangiwe, lakini waje wajifunze ndani ya chama cha nini? Cha Mapinduzi. CCM oye!